Samuel 18:3. 18:3, kila mtu ashike vizuri. Kuna kitu nataka ukamate hapo. 18:3 inasema, "Then Jonathan and David made covenant because he loved him as his own soul." Kwa hivyo mwenye anatendewa anatendewa kwa ajili ya nani? Maana Jonathan walikuwa na agano na Daudi. Kwa hivyo Daudi akauliza, and David said, "Is there yet anyone left of the house of Saul that I may show him kindness for Jonathan's sake?" Geukia mtu mwambie, covenant is powerful. Ongea na mtu mwambie, covenant is powerful. Na nimesikia ni kama nisome na Kiswahili. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Sauli, nipate kumtendea mema kwa ajili ya Jonathan? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake anaitwa Ziba. Kila mtu aseme Ziba. Basi akamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Ziba? Aziayetinye Ziba. Naye akasema, mimi mtumishi wako ndiye. Mfalme Daudi akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Ziba akamwambia mfalme Daudi, Yonathani alikuwa na mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Ziba akamwambia mfalme, tazama, yuko katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodiba. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodiba. Sema amen. Kuna kitu nataka kila mtu hapa ashike. Mfalme akasema, je, hakuna sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Ziba akasema mfalme, Ziba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye kilema. Mfalme hakuuliza ni kilema ama si kilema. Mfalme anataka tu mtu awe tu ni bora awe tu wa nyumba ya Sauli, na ni nyumba ya Sauli upande wa Jonathan, maana kuna agano aliwekea na Jonathan. Sema amen. Somebody shout hallelujah. Kwa hivyo agano ya Daudi na Jonathan walikuwa wameiweka, ndipo Daudi akapitia shida mingi sana kwa sababu ya challenge ya ufalme. Na siku ile Daudi alikalia kiti cha ufalme, hakusahau Jonathan, akauliza, is there anyone from the house of Saul so that I may show him kindness for the sake of Jonathan? Lakini mwenye anakuja kuambia Daudi, anamwambia ni kilema, ni kiwete. Kuna watu hata uuliziwe, badala waone ni mlango wa Bwana umefunguka. Alianza kuambia Daudi ni kilema, ni kiwete, hawezi akakaa kwa meza ya mfalme. Akaanza kuonyesha uzito mwingi ambao hauko. Lakini leo kuna kitu nataka nikuambie kitakao umaliza uzito na maswali na vizuizi za wanadamu. Weka covenant na Yesu. Ukiweka covenant Inasema Jonathan alikuwa na covenant na Daudi. Alipokalia kiti cha ufalme, Daudi akasema, I must show somebody from the house of Jonathan a marvelous and loving kindness from the Lord. Lazima nimuonyeshe wema wa Bwana. Saa ya Mefiboseti ikafika aonyeshwe wema wa Bwana, lakini ule mtu aliulizwa na Daudi akaanza kusema ni kiwete, akaanza kusema ni kilema. Na ujue mtu aliye na kilema hakuruhusiwa kukaa kwa meza ya mfalme. Kwa hivyo simba akadisqualify Mefiboseti. Leo natangaza kwa jina la Yesu, kuna watu watainuka wa kudisqualify, lakini wema wa Bwana, ukiwa na agano na Bwana, hata wakukatae, hata wakuchukie, hata kama hawakutaki. Daudi ako na covenant na mwanaume anaitwa Jonathan, na kile inafanya atende hii wema ni covenant aliyoweka na Jonathan. Leo naomba covenant uliyoweka na Yesu, hiyo covenant ikutetee kama ya Jonathan ilimutetea mtoto wake akatolewa Lodiba kule kichakani, akaletwa kwa ufalme wa Daudi, akaketi meza moja na Daudi. Hata wewe covenant yako na Yesu, naomba hiyo covenant ikutetee. Uliacha miungu mingine yote ukaambatana na Yesu, ukaweka covenant na Yesu. Leo hii nimetuma nikuambie, hata wasimame wakuzuie, waseme yeye ni kilema, waseme hajasoma, waseme huyo jamaa hafai. Covenant yako na Yesu naomba ikutetee, naomba ikupiganie. Kuanzia leo nimeleta ripoti, watu wa Mungu tutatetewa na covenant. Covenant yako na Yesu, agano yako na Yesu, naomba ikutetee siku ya leo, naomba ikupiganie. Kuna watu hawataki uketi meza moja na wafalume, lakini covenant ikutetee. Inua mkono, sema Jehova, covenant nitetee. Sema ai, pigia Yesu shangwe na vigelegele. Wewe ni niko habari iliyopita na milele ijayo, sioni cha kunishibisha moyo wangu badala ya kukuabudu wewe uketi juu ya vyote, ya vyote, sifa hizi zisije kitini pako, ndipo ukawe manukato Na wewe agano ulioweka na Yesu, hata wakati utasikia umelemewa, hiyo agano ikutetee, hiyo agano ikupiganie. Kama agano ya Jonathan na Daudi ilitetea Mefibosethi mwana wa Jonathan, na Jonathan alikuwa amekufa, lakini covenant haikufanki. Leo natangaza kwa jina la Yesu. Inua mkono, sema Jehova, agano yangu na Yesu, hiyo agano ikutetee, hiyo agano ikupiganie. Somebody say yeah. Ndio maana maandiko inasema mwana mpotevu akafika kwa nyumba ya baba yake, muziki ukawekwa. Sema yes. Maandiko inasema ya kwamba akachinjiwa ng'ombe. Maandiko inasema ya kwamba akabadilisha mavazi. Natangaza season za kubadilisha mavazi. Watu walio na covenant, kuna siku utatolewa Lodiba, kuna siku utatolewa kijiji, kuna siku utatolewa from one glory to another glory. Inua mkono, piga nduru ya Yesu. Sema ye. Hey! Mwana mpotevu amekuja, lakini kuna watu wabaya kama brother wa mwana mpotevu. Maandiko inasema alikuwa kwa shamba, akatoka shambani akauliza mtu, hey, hiyo kelele nasikia ni ya nini? Akaambiwa, your brother has come. Tell the neighbor, your brother has come. Brother yako amekuja, amewekewa muziki na amechinjiwa vinono. Maandiko inasema akakasirika. Kuanzia leo huyu jamaa anaitwa Simba hakufurahishwa vile mfalme ana mpango wa kuheshimu mmoja wa mtoto wa Jonathan. Akaanza kueleza ni kiwete, huyu mtu ni kilema, anamuharibu si anamuharibia CV. Leo natangaza wanaokuharibia CV hawatakuweza. Inua mkono, sema agano ya Yesu initetee. Kama ilitetea Jonathan, agano yako na Yesu ikutetee. Kama agano ya Daudi na Jonathan ilitetea Mefibosethi, agano ya Yesu ikutetee. Wale wanaotaka kukuchomea, Bwana akatae. Wale wanaotaka kukuharibia CV, Bwana akatae. Lazima nifanyie mmoja wa mtu wa nyumba ya Jonathan, nimfanyie wema wa Bwana. Kanisa ya Rapture, sikia, nasikia saa ya wema wa Bwana imefika. Season utendewe wema. Umefuata Yesu siku nyingi, umemtolea siku nyingi, umemtafuta siku nyingi, umeweka agano na yeye. Saa ya kutendewa mema imefika. Na wale watakataa, wacha wanyamazishwe kama simba. Sema amen. Inua mkono, sema Baba, wale watakataa nikiendesha hiyo gari, wale watapinga ukipewa hiyo promotion, Jehova aonane na wao. Inua mkono, sema Yesu, nitetee, nitetee, nitetee. Sema yeah. Somebody say amen. Somebody shout hallelujah. Praise the name of the Lord. Mwana mpotevu ameingia na brother yake anauliza kwa nini amechinjiwa? Baba yangu nimekaa nawe hapa siku nyingi, mbona hujawahi nichinjia? Leo ninatangaza watu watakaoinuka wakuharibie CV, mbingu iwanyamazishe. Inua mkono, sema Baba, yeyote atainuka kuniharibia CV, mbingu imunyamazishe, mbingu imunyamazishe, mbingu Kristo kuna watu watatetewa. Alienda msalabani akalaaniwa ili ubarikiwe. Aliteswa msalabani akapigwa, kwa mapigo yake tumepona. Leo ninatangaza covenant yako na Yesu, hiyo covenant ikutetee, hiyo covenant ikupiganie, hiyo covenant. Sema amen. Wewe ni mkuu ambaye ni iliyopita na milele ijayo, sioni cha kunishibisha moyo wangu, badala ya kukuabudu mtakatifu. Inua mikono miwili. Wewe uketiye juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato. Hebu sikia hii, kila mtu sikia hii. Wewe uketiye juu ya vyote. Leo natangaza Yesu tunayemwabudu ameketi juu ya vyote, ameketi juu ya korona, ameketi juu ya kansa, ameketi juu ya laana, ameketi juu ya madeni, ameketi juu ya kisirani, ameketi juu ya vyote. Twende pamoja. Wewe uketiye juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato. Ninamwabudu aketie juu ya vyote. Tunamwabudu aketie juu ya umasikini, ameketi juu ya makerubi, ameketi juu ya mashetani, ameketi juu ya magonjwa, ameketi juu ya shida, ameketi juu ya laana zote. Huyu ndiye Mungu nitakayemwabudu, ambaye kiti chake kimeinuliwa juu ya viti vyote. Amepewa jina lipitao majina yote. Nitaweka agano na yeye, nitaweka agano na yeye, nitaweka agano na yeye, nitaweka agano na yeye, nitaweka agano na yeye.